Eneo linalotia mashaka. Wakati akikabidhi ripoti ya mwaka 2018-19 kwa Rais, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alisema kuwa moja ya mafanikio ya mwaka huu ni CAG kufanya ukaguzi wa Benki Kuu yeye mwenyewe bila kutumia makampuni binafsi.
Ndudu wapi baba? Ah,
Napenda kuwakumbusha Watanzania kuwa kufuatia kashfa ya wizi wa fedha za EPA, serikali, Benki Kuu, Bunge, na nakumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya mashirika ya umma wakati huo, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati huo Mzee Ludovick Utouh, walikubaliana kuwa Benki Kuu inapaswa kukaguliwa na chombo huru kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Pole mwanangu.
Haya pia yalikuwa ni maelekezo ya IMF, International Monetary Fund, kwa ajili ya kudhibiti ubadhirifu ambao ulikuwa umeshamiri ndani ya Benki Kuu. Ilikubaliwa kuwa moja ya makampuni makubwa ya ukaguzi, wenyewe wanaita the Big Four, pamoja na uzee PwC, KPMG, Ernst & Young, moja ya makampuni haya ndiyo yawe yanafanya ukaguzi huo. Na nitapenda kuwakumbusha kwamba ni makampuni haya ndio ambayo yaligundua uporaji uliofanywa Benki Kuu katika EPA mwaka ule 2005 2006. Mwaka 2018 serikali yetu iliamua kununua korosho kwa kutumia fedha kutoka Benki Kuu. Kutokana na korosho zile kukosa soko mpaka wakati wa mwaka wa fedha unakwisha Juni 2019, fedha zilizochukuliwa kutoka Benki Kuu hazikuwa zimerudi. Serikali haikutaka hoja hii kuonyeshwa katika taarifa ya ukaguzi hii ambayo tunaijadili. Vile vile katika manunuzi ya ndege kutoka kampuni mbalimbali ambazo Tanzania imeagiza ndege, kulikuwa na fedha ambazo zimetolewa Benki Kuu na kulipwa kwa akaunti nyingine kabla ya kulipwa kwa akaunti za makampuni yanayotengeneza ndege hizo. Na naomba hapa nieleze kidogo. Serikali inapaswa kulipa kutoka benki yake kwenda moja kwa moja kwa kampuni ambayo serikali inanunua au inapata huduma. Kwenye manunuzi ya ndege, serikali imekuwa ikitoa fedha kutoka kwenye benki yake, yani Benki Kuu ya Tanzania, kupeleka kwenye akaunti nyingine ambayo haieleweki ni ya nani, na akaunti ile ndio ambayo inalipa kwenda kwenye makampuni ambayo yanatengeneza ndege. Sasa ili kuficha mambo haya, iliamuriwa kuwa kampuni binafsi zisikague tena Benki Kuu ya Tanzania. Na chokochoko hii imeanza kati ya Julai na Septemba mwaka 2019 baada ya benki kufunga mahesabu yake yanayoishia Juni 2019. Aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati huo hakukubaliana na maamuzi haya kwa maandishi, na mimi ninazo barua ambazo zinahusisha Ikulu, Wizara ya Fedha na National Audit Office kumlazimisha kinyume na katiba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutoruhusu makampuni binafsi kukagua Benki Kuu. Tunatoa wito kwa shirika la fedha la kimataifa, yani IMF, na hili mimi binafsi nimeshawaambia IMF kwa barua na kwa kukutana nao kwamba ufanyike ukaguzi maalum Benki Kuu ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2017-18 na mwaka wa fedha 2018-19 ili kubaini ni nini kinachofichwa katika kuzuia kampuni binafsi zenye weledi mkubwa wa ukaguzi kukagua Benki Kuu ya Tanzania kwa mujibu wa makubaliano baada ya kashfa ya EPA kuwa imetokea. Ndugu wananchi, hizo ndo hoja zetu 10 ambazo tumezieleza kwa miaka mitano. Mtaona kwamba hatukujikita kwenye mwaka wa fedha huu peke yake. Tumejikita kwenye miaka yote mitano Kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunataka Watanzania muone kipindi chote hichi ambayo serikali ya CCM chini ya Rais Magufuli imekuwa madarakani, ni namna gani fedha zenu zinavyoharibiwa, zinavyotumika vibaya, katiba inavyokanyagwa kanyagwa, usimamizi wa fedha holela. Tumetaka kuwaonyesha kwa miaka mitano. Nafahamu kwamba kuna hoja nyingi moja moja za ukaguzi wa mwaka huu husika. Tumeona ukaguzi wa vyama vya siasa, tumeona namna gani ambavyo kuna hoja nyingi sana dhidi ya Jeshi la Wananchi Tanzania kwenye ukaguzi, na mara nyingi sana mimi sipendi kulisema jeshi, lakini inaonyesha dhahiri kwamba miaka hii mitano toka Rais Magufuli aingie madarakani na kuanza kulitumia jeshi kwenye masuala ya kiraia, analichafua jeshi, kwa sababu ukisoma taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuna hoja nyingi za ubadhirifu, udokozi zinazofanywa na jeshi kupitia shirika lake la Mzinga, kupitia jeshi lenyewe, kupitia Jeshi la Kujenga Taifa. Haya ni mambo ambayo yamo ndani ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini ni mambo ambayo yanalitia doa jeshi letu, kwa sababu mkuu wa majeshi amekubali kuruhusu serikali na wanasiasa kulitumia jeshi kwenye masuala ya kiraia, na matokeo yake jeshi linachafuka sana. Bila shaka yoyote ile, serikali ya CCM ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli
Unatakaje?
haingependa ukweli unaotokana na hoja za mkaguzi ujulikane kwa Watanzania maskini ambao fedha zao wanazokatwa katika kodi ndizo zimekuwa zikifanyiwa ufisadi na kufujwa.
Nini? Aya, njoo nayo.
Lakini sisi kama chama makini na chama mbadala kinachotegemewa na Watanzania kuongoza mabadiliko wanayoyataka, tuna wajibu wa kuwaonyesha kwamba miaka mitano ya serikali hii si chochote bali ni ya ulaghai
Kwenye moto wapi hamna moto?
Uulize chai alipandisha jikoni leo.
uliokusudiwa kuficha miaka mitano ya kushindwa kazi, miaka mitano ya kufuja fedha za Watanzania, miaka mitano ya uholela kwenye usimamizi wa fedha ya umma, yani 5 years of incompetence. Njia pekee ya kubadilisha haya ni kuiondoa CCM madarakani.
Unashindana na mimi, nitakupiga.
Watanzania hatuwezi kuendelea kukamuliwa kila siku ilhali fedha zetu zikafujwe namna hii na watawala chini ya serikali ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, wanaotulaghai kwamba eti ndio wakombozi wetu.
Njoo, njoo, njoo mwanangu.
Wanatuambia hapa kazi tu, kumbe ni kazi ya kupiga fedha za Watanzania.
Njoo mwanangu. Oh, oh, fine.
Hali hii imetosha, hali hii imetosha. Na sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuifikisha mwisho. Tutashirikiana na nyinyi Watanzania kuhakikisha tunaiondosha hali hii na tunaunda serikali mpya inayowajibika kwenu na ambayo italinda kila senti ya fedha zenu zinazokusanywa kutokana na kodi zenu na itakayotuletea maisha ya raha na furaha kwa kila mmoja wetu, yaani kazi na bata.
Hebu ufanye chai ulikuwa ukibandika ile chai mara ya pili.
Kabla sijamaliza, nieleze kwamba kumekuwa na hoja mbalimbali za ukaguzi ambazo zinajadiliwa.
Ilikuwa imechemka. Si kweli haikuchemka?
Kuna hoja ambayo inazungumzwa sana sasa hivi ya Wizara ya Maliasili na Utalii kutumia fedha bila kupita kwenye bajeti.
Chai la baridi kabisa yani
Ni muhimu sana Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa Waziri wa Maliasili na Utalii ndugu Hamis Kigwangalla awajibike kwa hili kwa sababu ni doa.
changamka, mimi nakurudisha kwenu. Yaani uwezi niambie, mimi nitakurudisha.
Lakini pia ndani ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imeonyesha kwamba waziri wa mifugo ndugu Luhaga Mpina ametumia zaidi ya shilingi milioni 20 kukodisha ndege kwenda Mwanza na Geita kwa ajili ya shughuli wanazosema cattle dipping event, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameainisha kusema kwamba hapakuwa na udharura wowote wa kufanya hivi.
Kidogo kidogo.
Lakini mimi siwalaumu mawaziri hawa vijana kwa matumizi mabovu.
Shika hii. Ama takataka yote ya kusanya kama yako kwenye nini?
Kwenye nini yaweke kule kwenye mifuko yote.
kwa sababu bosi wao ndio ameweka mfano.
Shika na
Kuna wao wanafuata kile ambacho bosi wao anafanya.
Nilikuwa kumwaga maji hapo.
Na tukiendelea kuwa na hali hii, tukiendelea kuwa na bosi wa namna hii ambaye hautoi mifano mizuri kwa watu wake wa chini, nchi yetu itaingia kwenye hasara kubwa sana.
Nimemjua. Ukosi.
Na ndio maana nawataka Watanzania wote mnaonisikiliza kwamba tufanye kazi moja kubwa mwaka huu itakapofika mwezi Oktoba, Mungu akitujalia, tuiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Tusipofanya hivyo, tukawa na miaka mingine mitano ya incompetence, tutawarithisha watoto wetu nchi ambayo imefilisika. Na tumekuwa tukiwaeleza haya Watanzania toka mwaka wa kwanza. Tuliwaeleza Watanzania kwamba hizi sera za uchumi, sera fyongo ambazo zinatekelezwa na serikali hii zitagonga ukuta tu. Sasa zimegonga ukuta. Hata uwezo wa serikali kukopa ndani umeanguka. Makusanyo ya kodi yameporomoka. Miaka yote bajeti ya mwaka unaofuata huwa ni kubwa kuliko bajeti iliyopita. Kwa mara ya kwanza toka nchi yetu ipate uhuru tumeshuhudia bajeti ya 2018-19 imekuwa ni ndogo kwenye utekelezaji kuliko bajeti ya 2017-18. Na hii ni dhahiri kwamba mwaka unaokwenda zaidi hali itakuwa mbaya zaidi. Kuna waomba sana Watanzania tuzingatie haya. Tuachane na miaka hii mitano of incompetence, 5 years of incompetence. Twende tukaunde serikali inayoheshimu katiba, inayozingatia sheria, serikali ambayo itawaondoa kwenye dimbwi la umaskini. Serikali ambayo haitapiga kelele ya hapa kazi tu wakati matrilioni ya fedha za umma yanatumika vibaya, bali serikali ambayo itahakikisha mnafanya kazi na kupata ujira wenu. Serikali ambayo haitakaa miaka mitano bila kuwapandishia mishahara watumishi wa umma. Na naomba niwaeleze watumishi wa umma hapa kwamba tunajua lawama zote hizi na wao zitawafikia, lakini sisi tunafahamu wao wanajitahidi kufanya kazi kwa weledi, lakini wanasiasa wanaowaongoza wanawapa maelekezo ya kinyume cha katiba, maelekezo ya kinyume cha sheria, maelekezo ambayo yanasababisha lawama zote hizi zitakwenda kwao.
Sio wabaya. Akiingia.
Nachotaka kuhakikishia ni kwamba tutakapofanya mabadiliko ya serikali wasiwe na mashaka. Watumishi wa umma wote kwanza tutawalipa malimbikizo ya nyongeza zao zote za mishahara kwa miaka mitano ambayo serikali ya Magufuli imewanyima, na tutawapa uhuru wa kufanya kazi kwa mujibu wa professionalism zao. Hatutawaingilia. Tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Kwa naomba watumishi wa umma washirikiane nasi kuiondoa hii serikali ambayo inawafanya wao waonekane ni incompetent kwa sababu ya maelekezo ambayo wanapewa na wakubwa wao. Mwisho kabisa, pamoja na salamu zangu za Pasaka kwa wananchi wote, napenda kutumia fursa hii kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari kubwa kuhusu janga la virusi vya corona. Hata tunapojiandaa kusherekea sikukuu ya Pasaka, tuendelee kujihadhari sana na kusikiliza tahadhari tunazopewa na wataalamu wa afya. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.